Lakini tujue kwamba kama tunataka kushinda katika neema hizo, kwanza ni kushukuru. La pili vile vile, ukipewa neema mtake msamaha sana Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu la tatu, katika kumtaka msamaha, muombe Mwenyezi Mungu ile neema isije ikakuondokea, isije ikakuondokea. Kwa nini idumu tu kwako? Hapana, ili uonekane kama unaomba dua, neema isiondoke kwako, uitumie kama ipasavyo, usiwe mchoyo kwa wengine. Kama umepewa neema ya mali, basi kama umepewa neema ya mali, hakikisha ile mali unaitoa kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Usiwe mchoyo wala usiwagombe watu kwa sababu ya mali yako. Ukafika muda ukaambia watu, nini nyinyi hamtaki kufanya kazi, nyinyi hamjui biashara, nyinyi hamkusoma, nyinyi mnaniona mimi sasa hivi ninavyong'ara mwenzenu, nyinyi mko wapi? Nyinyi mtabakia kuwa duni hivyo hivyo, nyinyi mtakufa kwa vidumu vya maji nyinyi. Namna hiyo unakuwa wewe unazungumza vitu hata havieleweki. Sasa namna hiyo lazima watu wakae wafikiri neema kinamna gani inaweza ikashukuriwa, na mtu akipewa neema ajue kwamba amepewa mtihani. Kwa hiyo ikiwa una cheo, hiyo ni neema, ujue kwamba kinamna gani watu utawaongoza, hukuwaongoza anavyotaka Allah. Jua katika huo mtihani ushaanza kukushinda na utapambana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini umeitumia neema yake vibaya? Hata kama utaona vyeo vinazidi tu, madaraka yanazidi tu, unaona raha, pengine unaona ukienda huku unaitwa wewe bwana mkubwa, ukienda huku unaitwa bwana mkubwa, ukifika pale watu wanakuita tajiri, ukifika pale wewe bwana tajiri fulani, mambo vipi bwana, salama, unaona raha. Lakini kama hukutumia neema hiyo ipasavyo, basi ujue kwa maana utakuwa na masala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu itakuwa hiyo neema itakuja geuka. Mwenyezi Mungu huja akageuza neema yake mwenyewe mtu aliyoneemeshwa ikawa ndani yake mnaingizwa adhabu. La in kafartum inna adhabi la shadid, na kama mtanikufuru katika neema mlizopewa, hamkutaka kushukuru, basi mjue kwamba adhabu itakuwa ni kali. Na ndiyo maana unamkuta mtu sasa ana mapesa yake, anapewa maradhi, ashughulike na maradhi. Watu wanakwenda Baitul Haram, nyumba tukufu kuhiji, yeye anakwenda India akarudi na mapesa yake, anakwenda India akarudi, hawahi kufika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka kwa kila mja aliyejaliwa neema ambazo kamneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ana uwezo wa kwenda huko katika maishani mwake, asikose katika maishani mwake mara moja kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baitul Haram. Sasa mtu anashindwa kwenda, haendi, imekuwa sasa anashughulika kwenda India na kurudi, na anaambiwa utakuwa unakuja kila mwaka mara tatu. Hebu fikiria, mtu huyo ana mabilioni ya pesa, kashindwa kwenda huko. Sasa Mwenyezi Mungu anamsukumiza kwengine, na magonjwa hana matumaini kama atapoa, ana wasiwasi, anaambiwa bwana, kwa matatizo yako hivi sasa naona kila ukija ndio yanazidi. La in